Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi kuzirejesha shukurani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye kwa taufiki yake na mapenzi yake hatukumuomba tukawa tunasubiri majawabu nani atapata nani hapati. Kwa mapenzi yake na maamuzi yake akatuchagua mimi pamoja na wewe kuwemo katika wale ambao watakuwa hai mpaka hivi sasa, kuendelea kuogelea katika bahari iliyojaa baraka nyingi, kuendelea kuogelea katika bahari iliyojaa msamaha mwingi, kuendelea kuogelea katika bahari ambayo imejaa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine waliokuwa na pesa nyingi kuliko mimi na wewe, waliokuwa na kabila zuri wakati mwingine kuliko kabila langu mimi na wewe, na waliokuwa na nafasi nzuri nzuri za kidunia kuliko mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaondosha katika ulimwengu, akawaondosha katika bustani hii iliyojaa baraka, akawaondosha katika bustani hii iliyojaa maghfira. Na pengine wakati mwingine inawezekana wameondoka duniani hali ya kuwa bado hawakutubia kwa makosa yao waliomaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku ambapo asubuhi yake yeye ndo anaondoka duniani. Na mwingine alimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na mchana, usiku wake yeye ndo anaondoka duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpa taufiki ya kudiriki mwezi huu. Na taufiki inazidi kuwa kubwa zaidi, ndugu yangu Muislamu, kila tunapozidi kusonga mbele, tunapozidi kukata pori, tukawa tunasogea katika masiku bora ambayo mwaka mzima unapita kwa Muislamu hakuna masiku bora yanayofanana na masiku haya. Masiku 10 ya mwisho ya ndani ya mwezi wa Ramadhani, usiku wake haufanani na siku yoyote ambayo itapita katika mwaka wa mwanadamu. Na masiku haya yanapata utukufu huo kwa kuwa ndani yake kuna usiku mmoja ni kheri kuliko miezi 1000. Ibada zitakazofanywa katika usiku huo iwe ni ofa Mwenyezi Mungu amekupa wewe, amenipa mimi, ofa ya ibada za miaka 83 mbele. Pengine kufa kwetu iwe ni chini ya miaka hiyo, tusifike huko kwenye miaka 83. Ni kheri kubwa. Hapo ndipo akaonekana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika masiku haya, ijtahada jitihadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akijitahidi ijtihada ambayo haonekani kabisa katika masiku mengine yasiyokuwa haya. Kama ndugu yangu Muislamu ulikuwa una uzembe fulani katika masiku yaliyopita, basi bado hujapoteza nafasi. Hizi siku zinazokuja mbele hapo, baada ya siku mbili tu takriban, pengine tutayadiriki masiku ambayo yataweza kukava uzembe wote tulioufanya katika makumi mawili yaliyopita nyuma. Kama ulilala usiku hukuwa ukiamka wewe, siku zinazokuja hapo mbele ni siku za kukava mapengo yote ambayo yamepatikana katika masiku yaliyotangulia. Vipi ulale wewe? Vipi liwe jambo la kidunia litakushughulisha mpaka ukose fadhila za masiku hayo, masiku ambayo kana sallallahu alayhi wasallama yuhyi lailahu, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-ashr Linapoingia kumi hili la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallama ahya lailahu, anahuisha usiku wake kwa sampuli mbalimbali za kiibada. Akimaliza kuswali asome Qur'ani, akimaliza kusoma Qur'ani afanye kadha, lakini ule usiku unakuwa hai. Ule usiku usiwe umekufa au sawa na mgonjwa. Maana aliyekufa ndiyo hataharak tena, inqata amaluhu, amali zake zimekwisha kukatika, hana swala, hana funga, hana sijida, hana rukuu, huyo kishakufa huyo. Na mwingine hajafa, yuko hai bado, tukimtizama bado moyo unatweta pa pa pa, lakini ni mgonjwa, si wa kusimama kuswali, si wa kusujudu, si wa kufunga, ni mgonjwa. Hivyo usiku wa Muislamu hauwi katika sampuli hizi mbili kwenye masiku haya tunayokwenda kukabiliana nayo. Usiku wako usiwe umekufa, hauna amal kabisa kabisa, au usiwe usiku mgonjwa ambao unaweza kufanya kitu kidogo, lakini wakati ule ule unafanya huku una manunguniko. Ndo anaswali huyo, ndo anaswali amesimama huyo, lakini anakwenda kurukuu, anakwenda na mara watu wamesikia vipi huko? Anaswali, si kwamba haswali, lakini itizame swala yake huyu. Akisha kusujudu kuinuka juu huku ahesabiwe dakika, ndo anainuka, ya Allah, ya Allah, ya Allah, anaswali. Usiku wa Muislamu kwenye kumi la mwisho hautakiwi kuwa hivi, illa ma qaddara Allah, labda Allah kadirie vingine. Hautakiwi kuwa umekufa kabisa kabisa, hauna ibada fo fo fo, au hautakiwi kuwa uko hai lakini mgonjwa. Mtizame Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwaje? Asema idha dakhala al-ashr, yanapoingia haya masiku 10 ya mwisho, ahya lailahu, huhuisha, hupa uhai ule usiku wake, unakuwa una uhai haujafa, na unakuwa uko sahihi kabisa, hauko na maradhi. Maana yake zile ibada zimejishona vizuri usiku ule. Usiku ule akisimama Mtume akiswali, anaswali kweli kweli. Amemaliza kuswali, sika soma, leta istighfar, soma Qur'an, fanya kadha, fanya kadha. Isitoshe, kwa sababu haitakiwi kumalizikia kwetu sisi tu kwamba tuna uhai mkubwa kwenye usiku wetu, lakini tuna watoto, tuna wake majumbani, wao wamekufilia mbali, hawana maana pesa mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallama aiqadha ahlahu, huwaamsha na watu wake. Jamaa, si siku za kulala hizi. Lakini tizama mambo yalivyo kinyume. Mambo imekuwa bila aksi hivi sasa. Imekuwaje hivi sasa? Kwenye kumi la mwisho ndio imekuwa watu ratiba zao za kuandaa sikukuu. Nini sikukuu? Sikukuu ni siku ambayo itakuja watu watafurahi mchana na usiku wake, alafu itakwisha, itakwenda zake. Hivi wewe unatumia kumi la mwisho kwa ajili ya kuwakusanyia watoto nguo, kukusanya mapambo ya nyumba, kuandaa 1, 2, 3 ya sikukuu, sikukuu ambayo itapita itakwisha. Siku hizo ni kheri kwako zaidi ya miaka 83. Wewe wazitumia kwa kuandalia sikukuu. Iwe labda tukipita sijui huko Makadara, sijui wapi, hakuna pa kuweka mguu, watu wameshona, kike kiume, wazee kwa watoto, watu wameshughulika. Saa 8 ya usiku utafikiri saa 2. Mnafanya nini hapa? Tunaandaa sikukuu. Wenye kuuza hawalali, wenye kununua hawalali, vijasho watu vinawatoka. Wanatafuta nini maskini za Mwenyezi Mungu hawa? Wanatafuta dunia. Ala, kumbe kwenye kutafuta dunia tuna bidii kubwa kiasi kama hiki. Ala, kumbe tunaweza kukosa usingizi kwenye kutafuta la dunia, sio? Mbona tuko mabarabarani usiku kucha kwenye kuandaa sikukuu, mwanangu na mwanao avae. Kumbe inawezekana bila ya tabu, kwa hiari zetu Tukakosa usingizi usiku kucha kwa kutafuta dunia. Kumbe hiyo inawezekana, kumbe inawezekana. Lakini kwenye ibadat misikiti itakosa wanaume wa kusujudu. Kwenye ibadat miswala majumbani itakosa akina mama wa kusujudia. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekwenda kuikumbatia dunia. Sivyo kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallama aiqadha ahlahu, alikuwa anawaamsha watu wake wa nyumbani. Hata kama mwanamke yupo katika siku zake, Mtume anamuamsha, anamwambia kaa kitako, usije ukapita usiku wa Lailatul Qadri umelala kitandani. Vipi? Hebu niambie, unajisikiaje wewe unapita usiku wa Lailatul Qadri umelala unakoroma? Watu wanasamehewa huko wewe umelala. Watu wanasajiliwa katika magurupu ya watu walioachwa huru na moto, wewe umelala. Watu wanasajiliwa katika magurupu ya watu waliofanikiwa, minal faizina, walioipata pepo. Ramadhani inamaliza, wamesamehewa madhambi yao, wewe umelala. Mtume akiwaamsha watu wake. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, waonaje lau kama nitaudiriki usiku wa Lailatul Qadri niseme nini? Manake inawezekana ikawa mwanamke yupo katika siku zake za hedhi, ndio iwe basi imepita pita tu Lailatul Qadri, umo katika mnyonge. Hakuna unyonge, inuka, kaa kitako, mdomo umepewa, hukuruhusiwa kuswali, lakini una maneno unaweza kuyatamka, ikawa ni kitu na boksi umepiga pahala pake, kitu na boksi. Mtume anamwambia sallallahu alayhi wasallama, quli, sema sana, Allahumma innaka afuun, ewe Mwenyezi Mungu hakika wewe ni msamehevu sana. Afuun ni mwenye kupenda kukiuka madhambi ya waja wake, kama ambavyo wewe ukiona kinyesi, ukiona kitu kichafu unakikiuka, hutaki kukikanyaga, au kitu cha kukudhuru, moto, vigae, misumari barabarani, unaogopa kukanyaga kwa sababu kitakudhuru. Mwenyezi Mungu hataki kabisa kupenda kuyaangalia angalia, kuyashughulikia shughulikia madhambi ya waja wake, aanze kuyapekua, kumhesabu moja mpaka pale, hapendi. Innaka afun, wewe ni mwenye kupenda kukiuka madhambi ya waja wako. Tuhibbu al-afwa, tena unapenda sana kicho kitu. Fa'fu anni, basi ninaomba nisamehe mimi, yakiuke madhambi yangu, usiangalie ya Rabbi, ni dhaifu sana mimi mja wako. Mwanamke naye anaambiwa amka, hata kama upo katika ada yako, usishughulike wewe na dunia, na usingizi usije ukawa ni kitu cha kukupotezea kitu cha thamani kama hicho. Wala hakuna mambo ya kutegea tegea kama wafanyavyo wengi, kwamba Mtume kasema Lailatul Qadri ije iangukie katika masiku ya witri witri. Kwa hiyo 21 tumejazana msikitini kweli kweli, 22 pui. Wako wapi? Leo si siku ya Lailatul Qadri. 23 tena nyomi, 24 zi. Hebu niambie vizuri nikusikie, unamfanyia nani hizo ibada zako? Hebu sema nisikie vizuri, nani unamtegea hivyo? Hii ni faida yako wewe, si kwamba eti anapata faida yule, kwa hiyo asipate faida yote, leo pata kesho kosa. Kwamba ingelikuwa tukija sana hapa msikitini ananeemeka sana, kwa hivyo leo apate, kesho asipate yote, tunampunguzia. Hii ni faida yako wewe, na wallahi hakuna anojua usiku huu wenye cheo utadondokea lini. Basi Mtume katubashiria kwamba unaweza kudondokea katika siku hizo, lakini bado Mwenyezi Mungu ameuweka katika hali ya kufichwa ili watu wautafute, juhudi ziongezeke kuwa kubwa. Kabla ya Mtume kuambiwa kwamba usiku wa Lailatul Qadri unapatikana katika kumi la mwisho, hadithi zinaonesha Mtume alikuwa akianza kukaa itikafu kwenye kumi la pili. Jamaa, kumi la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga kambi msikitini, hatoki, anaweka itikafu. Kwa nini? Anakitafuta hiki kitu. Huyu ni yule ambaye kashasamehewa madhambi yake, ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Aambiwa madhambi yako yaliyotangulia na yaliyochelewa ambayo bado hujafanya yote, Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kukusamehe wewe Muhammad. Anautafuta kiasi kama hicho.
Lakini kwa masikitiko makubwa, kama wanavyosema wenye kusema, ya ajaba, ajabu iliyoje, ajabu iliyoje ya kushangaliwa, na patafutwe waandishi wa habari waje waandike hili jambo ni jambo la ajabu. Anisa bidunia, anaonekana mtu analiwazika na dunia mpaka siku kama hizo zenye faida kama hiyo kubwa ya ajabu ya kuonekana mtu hapo kuomba likizo kazini, amwambie bosi wake kwenye siku hizi nataka likizo, kama hutaki chukua mwenyewe funguo zako, shughulikia mwenyewe duka lako au shughulikia mwenyewe kitu chako, lakini siku hizi nataka unipe likizo, hizi ni siku za faragha. Itoshe kuwa faragha kule kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama akivunjilia mbali mambo yake, kitako kimoja msikitini, kitako kimoja msikitini, siku 10 nzima, masaa yote yuko msikitini, na wakati huo hakuna habari za wanawake tena. Itizame vizuri Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kutufunza kujikatakata na mambo ya anasa anasa na mambo ya matamanio matamanio. Tukapewa mwanya mdogo, mchana kutwa hakuna ruhusa ya kukaa na mwanamke kumuingilia, lakini iko ruhusa usiku unaweza kufanya hicho kitu. Lakini ikifika katika masiku haya, ikifika katika masiku haya hakuna tena habari hizo kwa mtume, si mchana si usiku. Mwenyezi Mungu akawawekea Waislamu ibada wafanye itikafu, akawaambia wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, hakuna ruhusa ya kuingilia mwanamke ukiwa umekaa itikafu msikitini. Kwa maana hiyo, kwenye kumi la mwisho ndiyo upeo mkubwa wa mtu kujifunga na mambo ya kimatamanio, wekilia mbali kabisa. Ajaban, ni ajabu iliyote. Anisa bidunia, mwanadamu analiwazika na dunia. Paja la mwanamke litamfanya akose kisimamo cha usiku, paja la mwanamke. Na mapaja ya wanawake tunajua yalivyo vizuri. Mmoja katika wanaoviona anasema mwenye kushiriki sana mapaja ya wanawake hapati kitu, hapati kitu. Sote tunafahamu vizuri, ukiupiga vizuri ule mchuzi kisawasawa, usingizi wake mpaka majogoo vizuri kabisa, usingizi wake adhana ndo inaweza ikawa inakuamsha asubuhi hivi, baba amka, hususan usipokwenda kukoga ukalala pale pale, piga mchuzi, umeshiba vizuri, ukajiachia hivi, maguu kule, guu moja kule, guu moja kule, usingizi huu, usingizi huu lo, kuliko hata ule usingizi ambao tunawakuta vijana wetu hapa wanabembea bembea kwenye mitaa humu, washajidunga dunga mashindano. Unamkuta mtu hujui kasimama ukainama, hujui anakwenda au anarudi, hujui kalala au yuko macho, yupo yupo tu, la ilaha ula wala ilaha ula. Usingizi wa ajabu. Wewe ushawahi kuona udenda mtu anamtoka toka juu kasimama mpaka chini hujaanguka bado? Hiyo asali original haiko hivyo. Asali original haiko hivyo kwamba mtu kasimama, mtu mwenye mita zake anatoka udenda mpaka unakaribia chini bado hujaanguka, unadona tu hivi, unadona tu hivi. Jamaa huku nje, utizame ukiona hivi kitu kiko hivi, basi usingizi ule hauwezi kufikia usingizi huu baada ya mtu kupiga mchuzi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwenye kumi la mwisho, jamaa, acheni kabisa mambo hayo, kajifungeni na misikiti huko, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Usije ukapiga mchuzi ndugu yangu, halafu ukalala, na kulala kwako wewe na mwenzio nyote, maana mchuzi ukikolea chumvi ule unakuwa hatari sana. Basi wewe unaweza ukapinduka chali na yule akapinduka chali, hajulikani nani atamwamsha mwenziwe, hajulikani nani atamwamsha mwenziwe. Ndio ikaja katika hadithi inapoingia kumi la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallama shadda mizara, hufunga kibwebwe, hufunga mkanda. Baadhi za tafsiri za wanavyuoni, maana ya shadda mizarahu nini maana ya kufunga kibwebwe? Wanasema baadhi ya wanavyuoni maana yake hudhibiti sehemu zake za siri na mambo ya starehe wakati huo. Na wengine wakasema maana ya kufunga kibwebwe maana yake ni kupania ibada, kwamba sasa umefika wakati tunapandisha, tunakwenda spidi sasa, abiria alikuwa hajafunga mkanda afunge mkanda, ndo maana yake hiyo.
Hichi chombo sasa hivi kinakwenda katika hali ya hatari, katika hali ya spidi. Kama hujifunga mkanda unaweza ukapoteza maisha. Ndiyo maana yake hiyo shadda mizara. Mtume sasa anafunga kibwebwe isije ikaanguka chini suruali, tunakwenda safari refu, spidi ya ajabu. Shadda mizarahu sallallahu alayhi wasallam. Ajaban, ni ajabu iliyoje tena ya kuandikwa na kunukuliwa katika vyombo vya habari. Mwanadamu anisa bidunia mufarikuha, analiwazika na dunia yule ambaye lazima ataondoka kwenye dunia hii. Ni ajabu iliyoje kumkuta mtu kakodi nyumba, kisha nyumba ile aliyokodi kila kilala akiamka anapanga mipango, vipi nitatia taizi humu ndani. Kakodi nyumba sio yake hivyo, nyumba kakodi sio yake. Anakaa analiwazika, vipi humu ndani nitatia taizi, vipi nitarekebisha hichi, vipi nitarekebisha kile. Kwani hii nyumba yako wewe mpaka uwe wewe ni mwenye kupoteza muda kiasi kama hicho? Hii nyumba wewe si umeazimwa, umekodishwa mara moja, kaa mara moja uondoke. Sasa mtu ambaye lazima duniani ataondoka, lakini anaonekana ana bidii kubwa ya kupumbazika na dunia, eti usingizi wa kidunia utamkosesha Lailatul Qadr, pirika mbalimbali za kidunia utamkosesha juhudi katika Lailatul Qadr. Ni ajabu iliyoje! Wa amina an-nara wariduha. Na ajabu nyingine, ajabu ya pili baada ya hii ajabu ya kwanza. Ajabu ya kwanza ni kuonekana wewe na mimi tumeliwazika kabisa, dunia inatuliwaza, ambayo lazima tutaondoka. Na ile bahati mbaya kama wasemavyo Waswahili kuwa hatujui tutaondoka saa ngapi. Hii hasa hichi kitu sasa Mwenyezi Mungu katupata kweli kweli hapa alipoiweka hii safari, alafu haijulikani saa ngapi. Oh, hapa ni pahala pazito, pahala pazito sana penye kuhitaji maandalizi ya kweli kweli. Ajabu ya pili ni kuonekana mtu amesalimika, amejiaminisha kwenye nafsi yake kuhusiana na adhabu ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hana habari kabisa na kumlilia Mola wake, ya Rabbi niepushe na moto. Hana habari kabisa ya kuleta istighfar na madhambi yake, na kama anazileta basi zirembea zembea, safra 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 safra, hivyo hivyo zinarembewa rembewa. Si pahala pa kukaa kitako kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma atiq raqabati minan nar, ewe Mwenyezi Mungu iache huru shingo yangu na moto. Si pahala pa mtu kumwambia Allahumma isrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama. Mwenyezi Mungu anasema faman zuhziha anin nari, yule ambaye ataepushwa aekwe mbali na moto, moto kule ye kule, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, kwa herufi kubwa, huyo kwa hakika amefaulu. Hapa ndo pahala penyewe jamaa, ndo pahala penyewe. Sasa itastaajabu sana kumuona mtu kajiaminisha hana habari na kumuomba Mwenyezi Mungu kuhusiana na kumweka mbali na moto, hali ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu kashahukumu lazima apite katika moto wa Jahannam. Sasa kwenye kupita hapo, imma avuke afanikiwe au adondoke chini aanguke. Mwenyezi Mungu anasema wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atapita katika moto pale. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hilo jambo limekuwa kwa Mola wako ni hukumu iliyokwisha kuhukumiwa, imekwisha pita, hakuna kufutwa tena, kubadilishwa hukumu hiyo. La mubaddila likalimati llah, hakuna tena kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishapita hiyo. Kila mmoja katika sisi atapita pale katika moto wa Jahannam, juu ya moto pale atavuka kwa mujibu wa amali zake mtu. Lailatul Qadr inakuja hiyo, kumi la mwisho linakuja hilo. Hapo sasa ikusanyie amali ambazo zitakuvusha kwa spidi pale. Ukizembea ndugu yangu Muislamu, usije ukatafuta wa kumlaumu siku ya siku. Watu hapo watavuka kwa tabu, chini kuna moto, moto, mvuke wa moto, njia nyembamba kama unywele au makali ya kiwembe. Mmoja baada ya mmoja anavuka hapo, mmoja baada ya mmoja anavuka hapo. Kuna watu wataanguka, kuna watu watazolewa na zile ngoe zitakazowekwa hapo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna vigezo vya kuvuka hapa, twende, anaingia chini ya moto huko. Vipi wewe Unakuwa umetulizana katika nafsi yako kwenye situation kama hii. Anasema mwenye hikma huyu, hii ni ajabu ya pili ya kustaajabiwa sana. Huna habari kabisa kwamba iko siku nitapita pale mimi. Vipi nitavuka pale? Nitavuka kwa spidi pale? Au nitavuka kama mwendo wa kawaida? Au nitavuka katika wale ambao watakuwa wanasota wanagaragara, njia refu, chini kuna moto, yeye anapita anasota sota. Hao ndio wale ambao makhdushun najin, ataokoka atavuka, lakini akifika kule kashararuliwa raruliwa hiyo maji. Lakini kuna mwingine mukardasun finnari, atatupiliwa mbali katika moto wa jahannam. Sasa hii ni ajabu ya pili ndugu yangu Muislamu, na ajabu hii itazidi kustaajabisha zaidi kwenye fungu kama hili, kwenye fursa kama hii aliyotupa Mwenyezi Mungu. Haya wanaotaka kuachwa huru na moto, haya wanaotaka kusamehewa madhambi yao, muda umefika huo, siku zimefika hizo, jipindeni basi, engezeni amali zenu basi. Alafu akaonekana mtu anafanya uzembe katika masiku kama hayo. Kaifa yaghfulu man la yughfalu anhu. Ajabu ya tatu hiyo. Inawezekana vipi mtu anaghafilika yeye hali ya kuwa watu hawaghafiliki naye? Swali la msingi, inawezekana vipi anaghafilika, anasahau yule ambaye watu hawaghafiliki na yeye, watu wako bize wanamsaka yeye? Inawezekana vipi anaghafilika? Jamaa, achukuliwe mmoja wetu atupwe katika pori, kwenye pori hilo aambiwe atafute njia ya kutoka salama. Bwana wewe, tukutia katika pori hili, tafuta njia ya kutoka salama, uione barabara urudi mjini. Lakini kaa ukijua ndani ya pori hili wametupwa wanyama pori wakali. Hawa wanyama wanakutafuta wewe, wakikukamata umepoteza maisha. Ndani ya pori hili wametupwa watu maadui, majambazi, wakikushika wanakuua. Niambieni ndugu zangu wa Kiislamu, huyu mtu tuje tumkute kakaa pahala hivi na simu yake ana chati hivi. Ndani ya hilo pori kuna mijinyama pori inazunguka inamtafuta yeye. Kuna watu majambazi makatili wanazunguka wanamtafuta yeye. Hivi huyu kweli tuje tumkute kakaa ndani ya pori hilo hilo ana chati, anajibu message? La, bali kila ukimkuta utamkuta yuko hivi, ana wasiwasi. Akisikia jani limeanguka, jani limeanguka, ana wasiwasi, anafikiria simba kishafika nyuma yake, au anafikiria kuna mtu kashafika nyuma yake kuja kumkamata, kuja kuitoa roho yake. Hivi ndivyo atakavyokuwa. Basi hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa mwanadamu katika ulimwengu huu, kwenye mambo ya hatari, mambo ya madhambi, watakiwa hivyo kurusha nafsi yake. Ya Rabbi, la haula wala quwwata illa billah, mbona niko hapa mimi? Vile vile katika mambo, fursa za dhahabu kama hii ambayo inakwenda kutukuta insha Allahu taala baada ya siku mbili chache, atakiwa shtue nafsi yake, vipi mimi ninalala kwenye siku kama hizi? Ndio yumo katika pori la kutafuta kutoka katika njia ya mafanikio. Ndo Mtume kasema eti man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Man khafa adlaj, mtu yoyote atakayekuwa na hofu hawezi kulala, atakesha usiku. Wa man adlaj balagha almanzil, na mtu yoyote atakayekesha kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa kutoka katika matatizo yake, balagha almanzil, atafika pale anapopakusudia. Nipite wapi? Nipite hapa. Nipite wapi? Nipite hapa. Huku kunaonesha pana hatari. Anakwepa, anakwepa, insha Allah atafika. Ala, Mtume anasema fahamuni, inna sil'ata Allahi ghaliyatun, bidhaa anayoiuza Allah ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa anayoiuza Allah ni janna. Una kiasi gani mfukoni hivi sasa cha kununua janna? Wewe na wale kina Hamza waliopigwa mikuki katika vita, mukutane peponi. Una shilingi ngapi ndugu yangu za kuinunua janna? Hamza anaingia peponi kwa jeraha la mkuki limejaa kwenye kifua chake. Ana jeraha la mkuki, kapigwa mkuki kwenye vita, yuko peponi. Na wewe nawe uenda peponi. Sasa hivi ulize nafsi yako, kwa lipi? Wallahi utajisuta, wallahi utajisuta.
Na utajiambia mimi bado sijafika katika ucha Mungu, mimi bado ninaihadaa nafsi yangu, mie wa kwenda peponi mie. Hebu iulize nafsi yako, kwa lipi? Basi ndugu yangu Muislamu, fursa kama hizi Mwenyezi Mungu kakupa angalau za kuipumbaza nafsi yako. Ya Rabbi, angalau basi nimelitumikia vizuri kumi lako la mwisho ulilolileta, nimelifanyia kazi vizuri kwa kusimama usiku kuswali na mchana wake nikajikita katika ibadat, alimradi lile kumi likawa limeshonwa, limeshoneka vizuri, angalau iwe una kitu cha kujiliwaza kama hivyo. Ni ajabu iliyoje, anaghafilika, anasahau kabisa mtu ambaye yeye watu hawaghafiliki na yeye. Siku moja niliwahi kukisikia kisa, sina uhakika ni cha kweli au ni cha uongo. Kisikilizeni, chukueni mazingatio, cha kweli au cha uongo niachieni mimi ninasema. Mmoja katika wazungumzaji anasema kulikuwa na utawala wa kijiji fulani. Kwenye utawala ule huchaguliwa mtu akatawala kijiji kile, lakini anatawala kwa muda maalum usiozidi miaka 10. Ikimalizika miaka 10, raha zote zile alizozipata anachukuliwa, anatiwa kwenye pori ambalo linajulikana lina mijinyama mikali ya ajabu. Kwa hivyo anayetawala hapo anajijua, ikimalizika miaka yangu 10 imekwisha, anachukuliwa ndo kufa kwake. Yake utasema wewe bora si mtawala, maana ukiwa mtawala unajijua mimi nina miaka 10 tu ndo mwisho wa maisha yangu. Ambaye hajawa mtawala angalau anajipa moyo, labda bado nipo, labda bado nipo. Lakini huyu ashajua baada ya miaka 10 twende. Wakatawala wenye kutawala. Akitawala wa kwanza, ikimalizika miaka 10, mji mzima unakwenda kushuhudia rembewa huko, hatoki tena, hajijuu akirembewa huko. Wakatawala wenye kutawala, wakatawala wenye kutawala. Siku katika masiku wanaghafilika. Anatawala mtu, anaamrisha, anaona raha watu wanamtii, masharti nenda rudi, amri zote zake, mwanamke yoyote anaweza kushika, 1 2 3, anaghafilika kwamba jamaa, hili pori hili ndiyo mwisho wangu. Mmoja katika watawala akapatikana, akatawala katika ardhi ile. Alipotawala, katika amri za mwanzo mwanzo alizozitoa, manake akisha mtu kutawala hapo ni amri moja tu. Amri ya kwanza kuitoa, asema hili pori sitaki kuliona, hili pori hili sitaki kuliona, hili pori hili hapa. Ni amri ya mtawala. Haya sasa kijiji kizima kichukue maslesha kianze kufeka pori, wamekwenda nalo, wamekwenda nalo kubwa, mpaka wakifika kulimaliza safi kabisa. Miaka nenda miaka rudi, hakuna pori, wanyama wote teketea teketea mbali. Inamaliza miaka 10, watu lo, jamaa kapiga hesabu za mbali. Miaka 10 kumaliza, mbea nichukulieni sasa kiti changu pale, nitajenga kibanda changu, nitakwenda kukaa pale porini. Hakuna tena pori. Ndiyo hii nukta tunayoizungumza hapa. Vipi anaghafilika yule ambaye watu hawaghafiliki naye? Ukiingia katika utawala huo, jua kwamba hawa wanakuhesabia hawaghafiliki na wewe. Ikitimia miaka yako 10 unaondoka unakwenda pale. Sasa vipi unaghafilika wewe? Unatawala mpaka unamaliza, haijakujia akili niwape amri ili pori waniondoshe. Alifanikiwa huyu ambaye hakughafilika, kwa sababu alijua hawa watu hawajaghafilika na mie, wananisubiri tu niondoke hapa nimalize utawala wangu ili wakanirembee pale. Kwa vile hawa hawajaghafilika na mimi, na mimi sighafiliki nao. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuwa. Kifo hakijaghafilika nawe ndugu yangu Muislamu. Narudia tena, hiyo habari ikiwa ni ya kweli au ni ya uongo, iacheni hapa hapa, wewe zingatia mafunzo unayoyapata kwenye habari hii. Sisi tumewasikia wazungumzaji wenye kuzungumza katika mauidha, haijalishi ni story ya kutunga, ni story ya kweli, muhimu vipi unaghafilika kwenye mazingira kama hayo, hali ya kuwa watu hawaghafiliki na wewe. Hii ni ajabu ya tatu. Kaifa yaghfulu man la yughfalu anhu, vipi anaghafilika yule ambaye Watu hawarahu bidunya man yaumuhu yahdimu shahrahu. Vipi anafurahia dunia? Dunia furaha inamkosesha kabisa kabisa kukumbuka akhera. Hukatazwi kufurahia dunia ikiwa furaha yako ya dunia itakuwa na asilimia za kuzalisha akhera yako. Furahia dunia. Shekhe, wewe umepewa nafasi nzuri duniani na akhera. Furaha yako duniani haikupumbazi kwenye akhera. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, isikupumbazeni mali zenu na watoto wenu kwenye kumtaja Mungu. Maana yake nini? Maana yake mwenye mali ikimpumbaza kwenye jambo la Mungu, mwenye watoto wakimpumbaza kwenye jambo la Mungu, watoto hawa ndio wanaohakikisha mama zao waitapi pale makadara pale. Watoto hawa ndio wanaowakeshesha mama zao makadara na baba zao nini, watafutia nguo. Sasa watoto kama hawa wakiwa ni sababu ya mama na baba kupumbazika kwenye ibada, kumi hili lote litakuwa halina thamani. Kwa sababu ya nini? Mtoto avae apendeze, nyumba ipambwe ipendeze, sikukuu watu wawe na furaha, tutakuja kutembeleana family hivi na hivi hivi na hivi hivi na vile. Zulia hili lishakuwa la muda mrefu litolewe, mapazia haya yashakuwa ya muda mrefu yatolewe. Una decorate nini nyumba hiyo? Wewe hujui kwamba inawezekana Ramadhani ya mwisho mwezi umeandama, sikukuu siwahi ukafa. Kumi lote hili ushalipotezea makadara wewe. Usiku mzima, siku zote, kila ukinunua unaona bado sijapata. Kumi lote ukalipotezea kwenye sherehe na anasa. Tahamaki mwezi unaandama, wewe unakufa. Kwa hiyo umekosa wewe na hawa ndugu zako ambao wewe ulikuwa unajitahidi kuiandalia nyumba yako ipambike, ili wakija kutembea waikute nyumba nzuri, nao pia ushawanyima furaha ya Eid, kwa sababu kesho tukiamka zile keki zilizokuwa ziliwe kwenye Eid sasa zinagawanywa kwenye msiba wako. Umewacha watu na majonzi, wewe umekosa na watu umewacha na majonzi. Hujui hilo? Kaifa yafrahu bidunya, vipi mtu anaifurahia dunia, furaha ambayo ya kumpumbaza kwenye kheri. Hii ndiyo furaha inayopingwa. Hatukuambiwa kila wakati tuwe ndio ucha Mungu tena mpaka tuwe na wazimu. Furahi, kuwa na furaha, lakini idhhak qalilan wabki kathiran. Furahi kidogo, cheka kidogo, lakini lia sana kwa ajili ya Mola wako tabaraka wa taala. Kwa hivyo mwenye mali ambayo itampumbaza an dhikrillah na mwenye watoto ambao watampumbaza an dhikrillah, huyu ndiye ambaye madhmum. Yule mwenye mali kwa mali yake alhamdulillah akawa anafurahi na ibadat na dhikri za Allah zimekaa pahala pake, kafanikiwa huyo. Mwenyezi Mungu kampa duniani na akhera, inshallah atapata huyu, kajielewa huyo. Na yule mwenye watoto kwa watoto wake ikawa yeye ndo ananunua kheri, kawatia kwenye tahfidhi huko, wamekwenda kuhifadhi huko. Sasa umefika mwezi wa Ramadhani, wakati mwingine kuna baadhi ya wazazi humu wanaswalishwa na watoto wao. Angalia huyu mzazi kiasi gani ana furaha na saada katika nafsi yake. Mwanawe yuko mbele za watu, amebeba umma msikitini, anauswalisha kisimamo cha usiku cha tarawehe. Mzazi huyu hakupumbazika kwa kupitia mwanawe. Yeye amemchukua mwanawe, amemtia pahala, amemsomesha. Sasa umefika wakati yeye amekaa kitako chini, mwanawe anasomesha watu, yeye amekaa anasikiza hivi. Au wakati mwingine shakufa, lakini kaacha mtoto kwa juhudi yake aliyoifanya, anasomesha watu huko. Huyu hakupumbazika na mtoto, alimtumia mtoto kuwa ni silaha ili yeye apate radhi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha yakunu al-aba al-uqala, hivi ndivyo wanavyokuwa mababa wenye akili. Kaifa yafrahu bidunya, vipi mtu anafurahia dunia mpaka inampumbaza. Man anafurahia dunia mtu ambaye yaumuhu yahdimu shahrahu, siku yake moja ya dunia inavunja mwezi. Jua kwamba Ikikatika siku moja, hiyo moja hiyo ikijumlishwa na moja ya kesho, tahamaki mwezi mzima ishavunja katika maisha yako. Wa shahruhu yahdimu sanatahu, na mwezi wake unavunja mwaka wake. Wa sanatahu tahdimu umrahu, na mwaka wako ndio unavunja umri wako uliokadiriwa kuishi hapa duniani wewe. Mwaka mmoja happy birthday, mwaka wa pili happy birthday, mwaka wa tatu happy birthday. Asherehekea happy birthday tu. Wajua maana yake kusherehekea siku yako ya kuzaliwa wewe? Lau ingelikuwa wenye kusherehekea siku zao za kuzaliwa wana akili timamu, si kwamba hawana akili, wanazo, ndio wakatafuta pesa eti za kusherehekea hiyo siku yao ya kuzaliwa. Wanazo akili, lakini si timamu, hazijatulizana sawa sawa. Shekhe, maana ya kumaliza mwaka maanake wewe ushasogea kaburini kwa masafa ya mwaka mzima. Kama ulikuwa wewe uko huku, kaburi lako liko kule, sasa ushalifuata kwa mwendo wa mwaka mzima. Unafurahi. Unafurahikia nini? Siku yako moja inavunja wiki, wiki yako inavunja mwezi, mwezi wako unavunja mwaka, mwaka wako unavunja umri, unaondoka duniani. Unafurahi nini? Unafurahi nini? Si jambo la kufurahikia, ni jambo la kuhuzunika, la kuweka shingo chini. Ya Rabbi, nilikuwa sina ndevu hata moja, kijana mbichi, sasa ndevu zimejaa kwenye uso. Na utafika wakati utasema nilikuwa ndevu zangu nyeusi, watu wakinitizama au mimi mwenyewe nikijitizama kwenye kioo nasema sasa, Mungu kaumba baro baro wa nguvu kabisa, ndevu nyeusi zimepiga zangara. Sasa ishakuwa unaanza kuhesabu nyeupe moja hiyo, nyeupe ya pili hiyo, nyeupe ya tatu. Inafika wakati nyeupe zote zimebadilika. Inafika wakati mpaka vikope hivi vinaanza kubadilika, vinakuwa vyeupe. Alafu bado unamkuta mzee kama huyo eti anataka akaposewe binti wa miaka 25. Nini we rafiki yangu we? Nenda kajitizame kwenye kioo rafiki yangu. Hatukuharamishiwa kuoa hivyo, ni kweli ni raha, lakini kajitizame kwenye kioo rafiki yangu, umekwisha. Mbona bado unaipapia dunia? Wewe si wa duniani tena. Huu mvi ni alama ya kukuonya. Umvi huu alama inakuonya baba, basi umefika muda, ondoka, wapishe wengine. Hakadha ya ibadallah. Kwa hivyo vipi tutaifurahikia dunia? Dunia ambayo itatushughulisha kututoa katika masiku 10 bora haya ya kheri, ikatushughulisha mpaka tusiyatumie vile ipasavyo. Dunia hii ya kufurahikiwa si dunia ya kufurahikiwa. Ama ikiwa dunia imetukalia vizuri, tunakula na watoto wetu, tunalala na wake zetu kwa raha, air conditions zinatupiga, lakini haiwi ni sababu ya sisi kughafilika na akhera. Umefanikiwa ndugu yangu, duniani umepeta na akhera utapeta. Ikiwa hivyo vitamu vitamu na maladhati dunia ni sababu ya wewe kukosa akhera, hiyo dunia kwako ni mal'una. Ad-dunya mal'unatun wa mal'unu ma fiha. Mtume anasema dunia imelaaniwa na kimelaaniwa kila kilichomo katika dunia, illa dhikra Allah wa ma walahu wa alimun au mutaallimun, isipokuwa dhikri ya Allah peke yake ndiyo haijalaaniwa hapa duniani. Wama walahu, na vile vyote vinavyofuatia dhikri ya Allah, ibadat, khairi mbalimbali, hizo hazijalaaniwa hizo. Alimun, na mwingine ni msomi, mwanachuoni anayewanufaisha watu, au mutaallim insha Allah, au mwenye kukaa kusoma kujifunza ilmu. Hawa hawamo katika laana, vilobakia vyote vimelaaniwa, visivyokuwa katika khairat, katika ibadat, na wasiokuwa katika wasomi, yani maulama, au tukawa wanafunzi wenye kujifunza angalau kufuatilia vipi tunamtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vipi Mwenyezi Mungu ataturidhia. Tunaingia katika laana, na hapo ndipo inapokuja misdaqu qawlihi ta'ala, qala Allah Subhanahu wa Ta'ala wal asr, na hapa kuziapia zama. Zama hizi zinakwenda, Ramadhani zinapita, wallahi billahi tallahi, Ramadhani itakwisha na Ramadhani itarudi. Si hasha kurudi, Ramadhani itarudi. Mie na wewe wakati Ramadhani ikirudi tupo? Hili ni swali la msingi. Kurudi tu Ramadhani itarudi, lakini inaweza kurudi ikawakuta wengine, hao itakaowakuta wakaifanyia kazi, wewe ilipokukuta ulilala.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, akitaka anaweza kukuondosheni nyote akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu sio kubwa. Mimi na wewe tukawa tuko hapa hatuabudu au tunafanya uzembe, tunamkosea Allah, hatuleti istighfar. Allah akitaka anaweza kutuondosha akawaleta wengine wakaishughulikia vizuri Ramadhani, wakaabudu vizuri ipasavyo na wakafanikiwa. Mimi na wewe tukawa tumekula hasara, Allah ametuondosha kwa hasira. Wal asr, Allah anasema naapa kuziapia zama zinavyokwenda na namna mwanadamu anavyopumbazika na dunia. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara kubwa, namna anavyopoteza muda wake duniani, namna ambavyo tupo katika Ramadhan. Wallahi kuna watu wanaacha kuswali sala tarawih wanakwenda kukaa barazani. Wallahi wapo watu kama hao. Sheikh, wewe fursa hii huipati tena Ramadhani, kisha hakuna tarawih nyingine mpaka mwakani. Iwe ni wale ambao wanajaza Ramadhani tatu za mwanzo msikiti full, halafu baadaye wanapungua pungua pungua pungua. Sivyo hivyo. Hii ni hasara ya ibadallah. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara kwa namna anavyopoteza muda wake. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakasoma dini wakaifuatilia, waamilu salihat, baada ya kusoma kuyafahamu mambo, wakakaa katika vikao vya khairati wakayasikia mambo. Kusikia na kujua haitoshi, waamilu salihat, wakenda wakatenda matendo mema. Kwanza uyajue, kisha kuyajua pekee haitoshi, kayafanyie kazi. Watawasau bilhaq, wakahusiana kwenye kushikamana na haki. Tukitoka hapa tunakwenda kushika watu sikio huko, jama kumi la mwisho hilo, mke wangu usilale, mtoto amka. Watawasau bil haq, wakahusiana kwenye haki. Dawa inafanywa msikiti kwa msikiti, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kila mmoja anakuwa ni muballigh, ni mwenye kufikisha pale inapostahili kufikishwa. Watawasau bil haq, watawasau bisabr, kisha wakahusiana kusubiri kwenye maudhi mbalimbali yanayopatikana katika maisha ya kidunia. Na katika maudhi makubwa ambayo yanapatikana hivi sasa ni maudhi ya kuiminya nafsi katika raha mbalimbali, raha za kula, raha za kustarehe na mke, raha za usingizi, minya nafsi. Kisha tawasau bisabr, usianeni kufanya subra, ni muda mchache insha Allah yatakwisha. Insha Allah ni bidii ya masiku 10 tu. Tawasau bisabr, usianeni kufanya subra. Subiri, ukunje moyo wako, usiutoe msikitini, potelea mbali usiku kucha, usilale, asubuhi lala mpaka basi. Tukisomeana habari za masahaba walivyokuwa, wallahi huwezi kuamini. Angalia wenzetu walivyokuwa. Asema, sikiza maneno hii, athari imepokelewa kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Asemaje Ali bin Abi Talib? Anasema laqad adraktu aqwaman, mimi laqad raaitu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, niliwaona maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, falam ara alyawma shay'an yushbihuhum, leo sijaona chochote kinachofanana nao. Huyu ni Sayyiduna Ali anazungumza katika zama hizo za utawala wake yeye. Maswahaba kadhaa washakufa, washaondoka. Sio leo, sio leo, ni zama hizo. Falam ara alyawma shay'an yushbihuhum, sijaona chochote kinachofanana nao. Kanu, walikuwa wenzetu hawa, yusbihuna, kanu yusbihuna shu'than ghubra sufra, walikuwa wakiamka asubuhi unawakuta shu'than, nywele zao ziko timu timu, sufran ghubran, wamepigwa na mavumbi. Misikiti zamani haikuwa na mazulia hivi, changa tupu hapo. Msikiti mzuri umetandikwa makuti ya matende, mzuri sana huko chini hapo. Asubuhi ikifika, ukiwatizama vumbi lile na upepo wa usiku, wako katika ibada, nywele ziko timtimu, ghubran, wamejaa mavumbi. Baina ayunihim, hapa kati na kati hapa kwenye macho yao, yani kwenye hili paji la uso hapa, amthalu rukabil ma'iz, unapakuta pamesinyaa kama mfano wa goti la mbuzi.
Au goti la kondoo au goti la ngamia. Wewe litafute, tizama hapa kwenye goti mbuzi yukoje hapa, kwa sababu wanakita sana magoti wale. Basi panakuwa pana ugumu fulani hivi, mipaji ya uso imesinyaa kwa namna watu wanavyosujudu sana kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema qad batu sujadan wa qiyama, wamekesha usiku hali ya kuwa sijida refu, visimamo virefu wamesimama. Yurawihuna, walikuwa wanabadilisha badilisha baina jibahihim wa aqdamihim, baina ya vipaji vyao vya uso na baina ya miguu yao. Maana yake wanasimama sana, wanatumia miguu, visimamo virefu vinasomwa mpaka miguu ikiwa imechoka, watu wanaporomoka kwenda kusujudu. Sasa hivi ni zamu ya kipaji cha uso kugaragara sana, ndiyo yurawihuna baina jibahihim wa aqdamihim, wanabadilisha badilisha. Murawaha maanake ni kubadilisha baada ya matumizi ya muda mrefu. Kwa mfano hapa msikitini utakuta mtu kakaa hivi mkao fulani mpaka unachoka, unabadilisha mkao kidogo, unakaa hivi, mara umeondoka umeenda kuegemea ukuta. Hiyo ni murawaha, kwamba umekaa kikao fulani kirefu mpaka kimekuchosha, sasa ubadilisha. Ndivyo walivyokuwa wenzetu, kisimamo kinakwenda kirefu. Ya akhi, sisi juzuu moja tu hapa watu wanapiga kelele. Akiingia huyu ansoma taratibu, utafikiri anlipwa bwana. Wewe unafikiri halipwi? Wewe unajua ujira anaopata imamu hapa? Ujira mkubwa shekh wangu, anlipwa. Wewe watu wanahudumikia wahindi huku mitaani na mabosi wengine duniani wanalipwa 10,000 12,000. Mtu akamhudumikia Allah asilipwe? Mnanifahamu vizuri? Watu wanatumwa na binadamu huko wanalipwa. Vipi mtu amhudumikie Allah subhanahu wa ta'ala alafu asimlipe? Sema ana swalisha kidogo kidogo kweli kweli. Baba njuzu moja tu hiyo, hata swalishe kidogo kidogo vipi? Imezidi saa 1:30, imefika 1:40. Saa 1:40. Haya masaa mawili inshallah. Huo msikiti huo Mombasa hii utaonekana msikiti wa kicha Mungu kweli kweli. Masaa mawili watu wanswali wamfanya ibada kidogo kidogo, mdogo mdogo. Angalia watu hivi. Yurawihuna baina aqdamihim wa jibahihim, wanabadilisha badilisha vipaji. Wakisha kuchoka kusimama sana, sasa wanakwenda kusujudu. Sijida hiyo inasujudiwa kweli kweli. Anasema Ali bin Abi Talib, anasema fa idha asbahu, wakiamka asubuhi, tamadau, wanayumba yumba hivi. Usiku washakesha watu huko, sasa ikifika asubuhi watu amrizani. Tukimaliza kuswali salatul fajri, jamaa acha mazungumzo marefu boss, acha kabisa, usilete story, tunataka kwenda kupumzika sasa. Ndivyo walivyokuwa wenzetu. Maanake tukimaliza kuswali fajiri, unamtizama mtu unamsalimia, unaona hivi uso hauna bashasha, mpaka unaanza ustazi vipi, nimemkera nini? Hujamkera jamaa, sasa hivi haelewi. Haelewi ustadhi. Anaitikia salamu hivi hivi, msalamu msalamu hivi, mpishe akalale. Basi kuna baadhi ya watu utamkuta hapo ndo anaanza kuleta story. Ustazi, mwache ustazi akalale, usiku kishakesha huyo. Tamadau, wanayumba hivi. Kama yamidu shajar yauma rihi, kama unavyoona unavyoyumba mti, mnazi au nini, mti siku za upepo mkali, unapiga na upepo ile, unakwenda huku na huku. Ndivyo maswahaba ikifika asubuhi, watu wakimaliza watu alfajiri, watu wako hivi hivi, macho hivi hayashiki, usiku watu washakesha. Anasema wahamalat ayunuhum bidumu'i, na macho yao yanakuwa yamemwaga sana machozi. Anasema fa wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakaanni bilqaumi batu ghafilin. Hivi sasa katika zama hizi wallahi naona kama naishi na watu ambao wameghafilika, hawajui nini maana ya akhera. Ali bin Abi Talib kwenye zama hizo anasema wallahi lakaanni, naona kama mimi bilqaumi batu ghafilin, niko na watu ambao hawajielewi, hawajitambui. Zama hizo jamaa, leo itakuwaje? Kumi la mwisho jamaa limeingia hili, panataka juhudi. Tawasau bisabr, watu wahusiane kufanya subra. Jamaa tushikamaneni misikitini, tutiane juhudi, zile hamasa watu watiwe mpaka juhudi zipande, swala ziswaliwe kwa utulivu, maimamu wasitupeleke mbio mbio. Maimamu wengi wakituswalisha kwenye kisomo utawaona mkwenda taratibu, lakini wakitupeleka kwenye sijida utakuta kainuka mbio mbio. Hapa kwenye sijida ndo tunapopataka hapa. Kama ulivyotusimamisha kwenye kisimamo kwa kisomo chako kizuri ulichotuswalisha, Na hapa kwenye sijida, hebu tuache, tunataka kulia na Mola wetu sisi. Wapi pahala pengine pa kulia na Mola wetu sisi? Ndo hapa. Usitupeleke mbio. Tukikugundua unatupeleka mbio mbio, tutakutoa bwana. Imamu we, usitupeleke mbio. Ukitupeleka mbio tutakwambia na we kama maamuma, mpishe yule ambaye akisujudu hatupeleki mbio mbio. Taratibu, tuache tulie na Mola wetu hivi sasa, mpaka tufanye kama kusahau hivi. Kumbe bado tumemaliza kuswali, hata akituinua juu tumekwisha kuleta maistighfar mengi, tumekwisha kumuomba sana Mwenyezi Mungu atuepushe na moto, tumekwisha kumuomba Mwenyezi Mungu pepo kwa wingi sana. Usitupeleke pale haraka haraka mpaka hata hatujui tumesema nini. Huyo imamu kainuka juu. Sio hivyo. Hapa tumekuja kuswali, hapa tumekuja kuabudu, hapa tumekuja hii sijida hii ndo tunaitaka. Aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid. Mja anapokuwa karibu zaidi mbele ya Mola wake tabaraka wa taala ni pale pahala anapokuwa amesujudu. Ndugu zangu, haya ni mengi wala hayeshi. Haya ni mengi wala hayeshi. Insha Allah tutastopia hapa tena leo. Kesho tutakuja kuendelea na mazungumzo haya. Tumombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.